Marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi na mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu na Waziri Mkuu Mheshimiwa Sinde Warioba, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na mwenyeji wa mkutano huu, Mheshimiwa Ine Eriksen, Waziri wa Mambo ya Nje wa Norway, Waheshimiwa mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi za Nordic na kutoka Afrika mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na Mheshimiwa Zungu, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, viongozi wa vyama mlioko hapa, natambua kuwepo kwa Mzee Mangula, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa kuwepo katika mkutano huu, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali, wageni wote waalikwa. Nimefurahi kuona product ya wanafunzi wa Kibaha ambao wana coordination kubwa na nchi za Nordic, na nikafurahi kumkumbuka Mzee Kikwete kwamba ni miongoni mwa product ya fedha zilizotolewa na wa Nordic. Tunashukuru sana. Ndugu wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, najisikia furaha kubwa kuweza kushiriki kwa mara ya kwanza katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na Nordic. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa mkutano kama hii mwaka 2001. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwashukuru waandaaji wa mkutano huu kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya ufunguzi wa mkutano huu. Asanteni sana. Aidha, kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu muhimu katika kukuza ushirikiano kati ya mataifa ya Nordic na Afrika. Nasema tena asanteni sana. Natambua kuwa wageni mmesafiri umbali mrefu na baadhi yenu hii ni mara ya kwanza kufika Tanzania. Hivyo basi karibuni sana nchini kwetu, hususan kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake ni mahali pa amani na usalama. Kwa sababu hiyo, nina uhakika ndugu zangu kuwa mkutano huu utafanyika kwa amani na salama na kuleta mafanikio kwa pande zote mbili. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkutano huu ni wa siku moja. Kwa hiyo nitajitahidi kuzungumza kwa kifupi ili nisiwachukulie muda wenu wa majadiliano. Kwa ufupi kabisa, uhusiano kati ya nchi za Afrika na Nordic ni wa muda mrefu. Ulianza kabla ya uhuru wa nchi nyingi za Afrika kupatikana, na kwa kusema kweli, nchi za Nordic zilisaidia sana katika harakati za ukombozi kwenye nchi mbalimbali, hususan kusini mwa Afrika. Kama mnavyofahamu, Tanzania ilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi ya Afrika. Hivyo harakati nyingi ziliendeshwa nchini kwetu, ambapo kulikuwa na kambi nyingi za wapigania uhuru. Hivyo tunafahamu mchango mkubwa uliotolewa na nchi za Nordic, ikiwemo ujenzi wa kilichokuwa chuo cha wapigania uhuru wa Afrika Kusini kilichofahamika kwa jina la Solomon Mahlangu Freedom College, SOMAFCO. Chuo hiki kilijengwa mwaka 1975 mkoani Morogoro, takriban kilomita 200 kutoka Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba nyakati hizo ilikuwa si rahisi kwa mataifa ya Ulaya kuja kuunga mkono jitihada za ukombozi wa Afrika, lakini marafiki zetu wa nchi za Nordic walikuja, na huu ndio upekee wa nchi za Nordic. Asanteni sana. Baada ya kusaidia harakati za kupigania uhuru, nchi za Nordic zimeendelea kuwa washirika wakubwa wa maendeleo wa nchi za Afrika. Tumekuwa tukishirikiana katika nyanja nyingi ikiwemo afya, elimu, kilimo, sayansi, teknolojia, nishati, mazingira na bila kusahau masuala ya amani na usalama. Nchi za Nordic zimesaidia sana kujenga uwezo wa bara letu kukubaliana na changamoto za migogoro. Tanzania ni miongoni mwa manufaika wakubwa wa ushirikiano uliopo na nchi za Nordic. Kabla na baada ya uhuru, nchi yetu imenufaika na miradi mingi ya maendeleo ikiwemo kituo cha Kibaha, yani Kibaha Education Center kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, na kituo cha utafiti cha kilimo cha Uyole, Uyole Agriculture Research Center. Vile vile nchi za Nordic zilitusaidia kujenga vyuo vya ufundi na pia kwenye kampeni za kufuta ujinga, yani Literacy Campaign Program iliyotekelezwa kwa miaka ya 70 na kuiwezesha Tanzania kufuta ujinga kwa 98% na hivyo kuwa miongoni mwa nchi za kwanza kabisa Afrika kufikia kiwango hicho. Sifahamu kiwango hicho kama bado kiko hivyo hivyo. Zaidi ya hayo, sisi wa Tanzania tunakumbuka misaada iliyopewa na nchi za Nordic kwenye miaka ya 1980 wakati baadhi ya mataifa makubwa na taasisi za kifedha za kimataifa zilipositisha misaada kwa nchi zetu. Na mimi kwa leo nataka niwashukuru kwa sababu na mimi ni product ya Wanorway pia, nchi za Nordic, kwa sababu degree yangu ya pili kwa miaka yote mitatu nikifanya thesis na research zilitolewa fedha na nchi ya Norway kwa kupitia shirika la NORAD. Kwa hiyo na mimi nawashukuru, na mimi ni moja ya product ya Nordic countries. Kwa kuzingatia hayo yote, napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu na marafiki zetu wa nchi za Nordic kwa kuendelea kushirikiana na nchi yetu na nchi nyingine za Afrika kwa ujumla. Na tunawaomba waheshimiwa mawaziri kutoka nchi za Nordic mfikishe salamu na shukrani zetu kwa wakuu wenu wa nchi na serikali. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na uhusiano mzuri na mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye ushirikiano kati ya nchi za Afrika na Nordic, bado tuna fursa za kuukuza uhusiano wetu na kuupa msukumo mpya ili kuleta manufaa makubwa zaidi kwa pande zetu mbili. Na swala hili ni muhimu kwa sababu kwa muda mrefu ushirikiano wetu umejikita zaidi kwenye kutoa na kupokea misaada, yani donor recipient relationship. Ushirikiano wa aina hii sio endelevu na wala hauhitajiki katika mazingira ya sasa. Viongozi wengi wa Afrika tumetambua kuwa mustakabali wa bara letu uko mikononi mwetu na kwamba uhuru wa kisiasa hauwezi kuwa na maana sana endapo mataifa yetu yataendelea kuwa tegemezi kiuchumi. Hatuwezi kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yetu wenyewe endapo mataifa yetu yataendelea kuwa ombaomba. Kutafuta ukombozi wa kiuchumi ndilo jukumu tunaloachiwa sisi viongozi wa sasa na Afrika. Hata hayati Mwalimu Julius Nyerere alisema katika moja ya hotuba zake kwamba the first generation of leaders led Africa to political freedom, but with the current generations of leaders must pick up the flickering torch and lead Africa towards economic liberations.
Mwisho wa kukoti. Hivyo basi ni lazima tubadilishe mwelekeo.